Wa siasa, karibu sana na asante kwa kuja. Pia vile vile nimejiunga na Brian Mutia ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana kwa kuja.
Asante, asante.
Nami ni Hadia Mwasiwa, nitakuwa na kuvukisha kwenye masaa haya mawili yajayo, tukijaribu tu kuangalia ni yapi ambayo yanaendelea kwenye msafara huo wa waandamanaji wanaoongozwa na Azimio ama muungano wa Azimio la Umoja na kinara wa muungano huo wa Raila Odinga na vinara wengine kwenye muungano huo vile vile ambao wapo kwenye msafara huo wa maandamano. Lakini tukijaribu tu kuangalia labda moja kwa moja tofauti ya maandamano haya leo Alhamisi na ya maandamano mengine ya Jumatatu na ile siku ya kwanza kwenye juma lililopita ya Jumatatu, tofauti labda ni gani? Tukianza na Alulu.
Nadhani tofauti mwanzo kabisa ni tumeona tone ya kiongozi wa Azimio imekuwa kidogo tofauti na maandamano ya Jumatatu ya wiki hii na ile iliyopita. Amekuwa anajaribu kuconvince hata security forces kwamba tuko hapa kwa ajili ya kila mmoja wetu. So ni kama analeta sauti ya kueleza kwamba tunafanya haya maandamano sio kwa sababu ya dhuluma, lakini kwa sababu ya kumtetea mwananchi wa kawaida. So anajaribu kuleta hiyo tune kwamba hatuko hapa kuharibu. So utaona at a larger pace inaonekana kana kwamba leo kumekuwa na mwongozo, kumekuwa na taratibu fulani, ni kama wamejipanga kisawasawa jinsi wanavyofanya ukilinganisha na zile vipindi ambazo wamekuwa navyo pale awali, ambayo ilikuwa ni kama ya kustukia, alafu kila mtu na excitement. Leo inaonekana kama ilikuwa well coordinated, walijipanga vizuri, wakajua jinsi ambavyo wataweza kuexecute plan yao.
Naam, asante. Brian, kwa upande wako labda tofauti ambayo umeitazama kwenye maandamano haya leo na yale yaliyopita.
Naam. Kidogo kimsingi ni kwamba ni kama ninaona wananchi kidogo ni kama wengine wameshikwa na ile inaitwa fatigue ya kwamba washiriki vile tulivyoona mara ya kwanza, mara ya pili walikuwa wamejaajaa kila mahali, tulikuwa tunaona Kawangware, Kibera, no, Mathare, lakini saizi tunaona ni kama maandamano ni kama yamekusudiwa kwa sehemu moja tu ya upande wa Eastlands huko tunakoita Outer Ring. Sijaona Kibera wakiwa na ile mihemko mihemko, sijaona Kawangware, sijaona maeneo mengine yakiwa na hiyo mihemko mihemko mikali ya maandamano. Pia ukiangalia town CBD pia unaona hali imetulia na shughuli zinaendelea kama kawaida, wafanyikazi wanafanya kazi. Mimi nimetoka town, nimeona mambo yanazidi kuwa. Kwa hivyo naona kidogo ni kama yameanza kupunguka yale makali yake ya kimaandamano.
Kwa upande nafikiri unachojaribu ni kusema ni kwa upande wa zile sehemu ambazo hatujaona kiongozi akiwepo, basi labda idadi ya watu imepungua tukilinganisha na yale mengine, isipokuwa labda kama vile ule muungano rasmi ukiwa unaanzisha maandamano, basi tunaona makundi ya watu wakifuata.
Naam, ametulia. Aha. Naam, naam. Ehe. Ehe. Wakifuata na pia kumbuka pia polisi pia katika ile approach yao kidogo ni kama pia hawasumbui. Tumeona kule Outer Ring maandamano ya kweli ni ya amani, manake hatuoni vurumai vurugu hapa na pale, isipokuwa dakika za mwisho mwisho pale akimalizia ndio tumeona polisi wakianza kurusha zile vitoa machozi, ili hali pale hali ya mbeleni ilikuwa tulivu na wananchi walikuwa kweli wanaandamana maandamano ya ile inaitwa ya amani, isipokuwa polisi wakaja wakaingilia kidogo kidogo, ilikuwa ni hali ya mshike mshike, kimbia hapa na pale.
Ni amani.
Kwa hivyo kidogo naona kuna mabadiliko kidogo na pale awali.
Naam, nafikiri tukisalia kwenye swala hilo Alulu, na pia tutampatia fursa Brian baadaye aweze kulizungumzia. Kwenye picha za hapo awali nilikuwa natizama kwenye runinga, kwenye maeneo kama vile ya Mathare kulikuwa na kundi kidogo tu la vijana wakijaribu kurusha mawe, lakini askari pale walikuwa wametulia, walikuwa na utulivu. Si kama ule wakati mwingine unaona wanakabiliana, huyu akirusha kitu machozi, yule anarusha jiwe. Na sasa hivi pia tukifuatilia maandamano yalipoanza rasmi na huu msafara unaongozwa na kinara wa muungano wenyewe, tulikuwa tunaona utulivu mpaka walipofika karibu na maafisa wa polisi. Labda una lipi la kusema kuhusiana na hili?
Nadhani polisi kutorusha vitoa machozi, sitaki kusema ni kwamba wana ustaarabu. Sitaki kuassume ni ustaarabu. Nataka kuassume kwamba hawajachokozwa, kwa sababu mara nyingi hawa polisi wanarusha vitoa machozi wakati ambapo wanarushiwa mawe na waandamanaji.
Ndio maana nashangaa kwa sababu, samahani nikukatize kidogo, upande wa Mathare leo kulikuwa na wananchi wanajaribu kuwachokoza, lakini wao hawajarusha.
Na yes.
Lakini kwenye huu msafara na hili kundi kubwa ambalo ni la waandamanaji, hata kabla waanze kurusha tulikuwa tumeona tayari wamesharusha. Je, inakwenda na idadi ya watu na wakiona hakuna hatari?
Nadhani yawezekana kuwa inaenda na idadi ya watu, lakini pia nataka mawazo yangu yananiambia labda kuna maeneo fulani ambao wameweka kwamba this is a no go zone. Kupita hapa hata kama mko na ile mnasema maandamano ya peaceful, lakini hamwezi mkapita hapa. Kwa mfano Ukienda katikati mwa mji utakuta hali kidogo ni tulivu, watu wanaendelea na shughuli zao kwa sababu security imewekwa kila sehemu, hauwezi ukaingia tu hivyo kiolela. Sasa iwapo waandamanaji watajaribu kujilazimisha kwenda mjini, unaona polisi watatumia force kuwajaribu kuwa disperse. So nadhani haya kurusha vitoa machozi, licha ya kuwa wale watu waandamanaji hawakuwa na wanawashambulia, labda walifika ile sehemu ambayo wameambiwa hapa sasa hamtaenda zaidi ya hapa. Na kwa sababu waandamanaji wa Kenya ni wale wale, lazima wakiwa wamejituma na wako na kiongozi wao wamejituma, watajaribu kadri ya uwezo wao wafike kule ambako wanataka kwenda. So jambo la kwanza nadhani ni ile confrontation kwamba hapa hauruhusiwi kupita na yule anataka kupita. Jambo la pili nililokuwa nasema, mara nyingi sio kwa sababu kwamba polisi wamejirestrain. Nadhani mara nyingi wanaenda wakati mtu anakuwa provoked, kwa sababu tukubali kusema ukweli kwamba maandamano ya Kenya hayajakuwa ya amani. Leo tumeona kiwango kikubwa wanajaribu kuwa sababu labda wanaongozwa, kiongozi wao ako pale anawaelekeza, so na kuwazungumzia, wameenda wana march pamoja, it is like a procession, wanatembea pamoja, lakini itafika wakati fulani ambapo sasa viongozi wametoka. Sasa wale waandamanaji wana njaa, wana kiu na wanataka kitu cha kula. Hapo sasa wanaanza kujaribu kuingia kuchukua maji ya wenyewe ama kuchukua matunda ya mtu mwingine. Vita zinaanzia pale, confrontation zinaanza.
Naam.
So amani kidogo iko pale, kwa sababu nadhani leo nilivyosema ni kana kwamba viongozi wa Azimio walikuwa wamejipanga vizuri na wakawa wameweka strategy jinsi ambavyo wataanza procession yao as opposed na venye wamefanya awamu mbili zilizopita. Walikuwa ni kama mchezo wa paka na panya, wanahepa polisi hivi upande ile. So leo ni kama walijiandaa kimawazo, wakawa na mpangilio, wakajua tuende hivi, na ni kama wakawa na coordinated groups, kwa sababu ukweli ni kwamba hawa waandamanaji hawatoki tu kwa nyumba na kuanza kufuata, wanakuwa wengi wao wamekuwa mobilized.
Kulikuwa na mpangilio fulani.
Wameambiwa tutakutana mahali fulani, tutaanza hivi, tutaenda. So wamejipanga, na kwa ile hali ya kupangwa wako set on that ground.
Na Brian, nataka pia ukizungumzia hili uzungumze pia kama wakili. Ni sababu zipi kisheria ambazo zinaweza fanya maafisa wa polisi waweke vizingiti, waseme mwisho wenu ni hapa, iwapo maandamano kikatiba yapo?
Naam. Kitu cha kwanza katika katiba ndio imewapatia wananchi wote wenye lalawama ama lalawama ama yale malalamiko ama manunguniko yoyote ya kikatiba kwamba wanayo nafasi katika, kwa mujibu wa kipengee cha 37 katiba yetu, kwamba mtu yeyote anaweza kufanya maandamano ya amani.
Ya amani.
Hapo ndio laini ina mkato, maandamano ya amani.
Ya amani.
Lakini unapoona maandamano kidogo yanageuka yanakuwa ni kama maandamano ya wizi, vurumai na hali ya mshike mshike hapa na pale, hayo yanakuwa si maandamano tena. Pale lazima serikali iingilie ama polisi waweze kuingilia. Cha msingi ni kwamba kuna kwa mujibu wa sheria ni kwamba kuna zile zinaitwa critical infrastructure ambazo zimelindwa kikatiba ya kwamba hazifai kuwa zinahitilafiwa nazo, kama vile vifaa vya mawasiliano kama communication equipment za serikali, na pia majumba ama maeneo ambayo kidogo yana ile national interest lazima yakuwe protected kabisa kwa njia yoyote. Kwa hivyo polisi ama serikali inaposema kwamba watabadilisha sheria katika zile sheria mbili ambazo Bwana Kindiki ambaye ni waziri wa masuala ya usalama wa ndani akasema kwamba ni lazima wafanye marekebisho katika hizo sheria mbili, ile inaitwa Public Order na Statutory Instruments Act.
Usalama wa ndani.
Lazima wamenukuu vipengee kama 10 ama regulations 10 ambazo wanataka kuzileta kuzibadilisha, ndiposa maandamano hapa nchini yasiwe akafanyika tu kama kawaida. Kwa mfano, itakuwa ni wajibu wa mwenye kuandamana kuwajibika katika ile swala ya clean up, yani mnapochafua hali ya mazingira itakuwa ni wajibu wenu kugharimikia hayo mambo.
Kusafisha.
Pia kuna zile area ambazo zitakuwa zinahifadhiwa za kufanyia maandamano na zingine zisifanyike maandamano. Kwa mfano, ukienda nchi kama vile Marekani, nchi kama Uingereza, utapata kuna maeneo ambayo yanaitangwa kitu kama City Square ama area ambayo kidogo utapata kwamba hapo ndio wananchi wakiwa na lalawama wanaweza kwenda kupetition na wakapeleka malilio yao pale na akapokelewa na yeyote yule ambaye wanataka apokee.
Wanaweza kongamana.
Kwa hivyo hizo sheria ambazo za Bwana Kindiki zingine ni nzuri, zingine pia nimeona kidogo ziko si nzuri. Kwa hivyo ni vizuri pia kuwa na ile Ile balanced approach wakati anapopendekeza au mapendekezo hizo regulations ziweze kubadilika. Lakini cha msingi ni kwamba maandamano ni mazuri, lakini ikiwa ya maandamano ambayo yanaharibu vifaa ama mali ya wengine, hayo maandamano kwangu mimi hayana msingi wa kikatiba.
Nafikiri yanapokuwa yamekuwa na rabsha na vurumai, hayaitwi tena maandamano kikatiba, yanaitwa vurugu ama riots.
Naam. Naam. Ehe. Inaitwa vurugu ama riots.
Lakini ikiwa ni amani ni protest ambazo ni za amani.
Basi hapo ni naam.
Nafikiri kwa sababu nafikiri pia kimombo wanatofautisha protest na riot kulingana na vile ni vurumai.
Na riot. Riot ni vurumai na vurugu.
Naam. Labda tukiangalia Alulu, kwa upande wako, kuingiliwa kwa suala hili na mataifa ya nje, tumeona mabalozi wameongea, tumeona taifa la Marekani limekuwa likijihusisha pia. Kutakuwa na tofauti gani katika labda kuweza kutafuta suluhu au kuweza pia kuleta mabadiliko katika aidha maandamano yanavyofanywa ama pia vile vile serikali inavyowajibika katika kuhakikisha kwamba maandamano haya yakwendi upande mwingine?
Nimesikia juzi kiongozi wa Azimio akisema wameshangaa kwa nini mataifa ya kigeni hayazungumzi, na punde tu baada ya kusema tuliona mambo mengi yakifanyika kwa ulingo wa kimataifa. Number one, mataifa ya kigeni, Kenya ina uhusiano mwema na mataifa mengi. Na ni vizuri tu wakati kama huu ambapo inaonekana kana kwamba mambo taifa lina changamoto, ni kama tu nyumbani kwako unapokuwa na jirani ambaye anakusalimia tu wakati una furaha, wakati una huzuni haonekani, utakuwa na maswali, utashindwa ni jirani wa aina gani huyu.
Kweli.
So nadhani wao kuzungumza na kujitokeza na kuonesha kwamba wana initiate ile mambo ya diplomacy, kuhakikisha kwamba kunapata suluhu kidiplomasia ni njia moja ya kusaidia Kenya kuelewa kwamba licha ya kuwa mna tofauti zenu za kinyumbani, lakini pia kwa ulingo wa kimataifa mna sehemu. Kwa hivyo Kenya inaangaliwa hata kwenye ukanda huu, Kenya inaangaliwa kama base ya amani. Ukiangalia rais mstaafu amekuwa akiongoza Peace Initiative kule Ethiopia, kule DRC. So mataifa mengine yanatuangalia sisi. Kwa hivyo mambo yakienda vibaya hapa nyumbani, then sasa tutakuwa tunawapatia mfano upi wale ambao wanatutazama sisi kama wanaosimamia mambo ya amani katika kanda ya Afrika Mashariki, Eastern Central Africa, nadhani we are doing so well.
Wanatutizama.
So wao kujitokeza, it is a plus. Namba mbili, itasaidia pia kila mmoja including viongozi ambao wamekuwa na misimamo mikali kuanza kujua kwamba
Wanatizama.
tunatazamwa na lazima tukue na responsibility, tukue accountable kwa maneno tunayozungumza. Usizungumze tu kwa sababu ya kuzungumza. Juzi nilisema wakati ambapo viongozi wanatoa misimamo mikali, mwisho wa siku watu wanaoathirika sana ni wananchi, raia ndio wanapata tatizo, kwa sababu mwisho wa siku baada ya haya maandamano, hao viongozi ambao tunaona wakiwa kwa magari juu wataenda supermarket wafanye vitu zao waende nyumbani wakule, lakini hao wamebeba sufuria kwa kichwa, ukweli watarudi hivyo na sufuria kwa nyumba, hawatakuwa na kitu cha kupika, na mwisho wa siku hao sasa ndio wanarudi kwenda kuibia wenzao. So unaona mwananchi wa kawaida, ile wanasema kwa Kiswahili, fahali wawili wapiganao nyasi inaumia.
Nyasi ndizo ziumiazo.
Sasa nyasi ni hao wananchi ambao hawana cha kufanya, wanafuata muongozo wa viongozi. So international community kuingilia kati, I think it's a plus na inafaa izingatiwe kabisa, lakini nao wasije kutulazimishia kitu ambacho kitatudhuru sisi, wasilete.
Ni muhimu.
Unajua sasa shida ya mataifa ya nje, kila mtu ako na interest yake, so anataka kusukuma kile kitu ambacho anajua nikisukuma hapa mimi na benefit upande huu. So tunataka licha ya kuwa wanaangalia faida zao, lakini pia Kenya isisaulike, mwananchi wa kawaida asije akasaulika kwa haya maneno.
Atafaidika vipi?
Mwisho wa siku maandamano kesho tuambiwe yameisha, alafu mwananchi ukimuuliza wewe ulikuwa unaandamana umepata nini, anasema baba alipata, tumepata wote.
Hakuna.
Sasa inakuwa kidogo inasumbua kidogo
Na Brian, kwa upande wako sijui utakuwa una lipi la kuongezea, kwa sababu pia vile vile mbali na kuwa labda tuliona kinara wa muungano wa Azimio akisema kwamba kwa nini mataifa ya nje yamenyamaza, pia vile vile nafikiri si kitambo baada ya kuwa kuna kuwa na wengi wakijitokeza, amesema kwamba kila mtu ashughulike na masuala ambayo
Naam.
ya nchi yake.
yanamhusu. Kwa hivyo kumekuwa nafikiri na hisia kinzani kuhusiana na aidha wazungumze, na wanapozungumza basi wanapendekeza yapi, iwapo hayamfurahishi mtu mmoja au mwingine, labda atakuwa na hisia tofauti.
Naam. Naam. Kwa kweli vile mwenzangu amesema ni kwamba Kenya ni nchi ambayo kweli inatazamiwa na majirani kwa wingi. Kwa mfano utapata kwamba barabara yetu ya Mombasa Road inaunganisha kule kutoka hapa kwenda Uganda hadi kule Cairo, na kwa hivyo utapata kwamba ni infrastructure ambayo inawasaidia nchi zingine majirani. Na pia ukiangalia katika masuala ya ujasusi, nchi za Marekani, Uingereza wote na Ulaya, karibu nchi zote za Ulaya zinatumia Kenya kama launching pad katika hali ya ujasusi na katika hali ya kutekeleza masuala ambayo kimasomo tunaweza sema ni strategic plans ambazo wao wenyewe wanaona ni za msingi sana katika eneo hili la Horn of Africa na pia kanda zima la Afrika.
Uingereza.
Lakini cha msingi ni kwamba tunapoona tukiingiliwa, si jambo la kwanza, si mara ya kwanza kuona tunaingiliwa na majirani na kutuambia turekebishe nyumba yetu. Kwa mfano, utakumbuka kwamba kuna ule madamu alikuwa anaitwa Condoleezza Rice tulikuwa na vurugano wakati wa mwaka wa 2007, 2008 pia, wakati tulikuwa na ghasia za uchaguzi kama huu.
Na nane.
Akatuambia kwamba it's not business as usual kama hatutaweza kuwa na zile salamu ama ile hali ya maridhiano kama taifa. Alisema hivyo kwa sababu nchi ya Marekani na Ulaya kwa jumla wanatutazamia Kenya kama kivukio kikubwa sana katika ile hali ya ujasusi na kuendeleza masuala yao ya ujasusi na pia biashara na mambo ya cooperation katika ukanda wetu wa Afrika pia. Kwa hivyo mimi ninapoona tunapoambiwa tujirekebishe katika hali yetu ya kisiasa hapa na pale, mimi sioni kama kuna makosa, maanake sisi ni baadhi ya ile inaitwa international community. Na ukiangalia katika mpangilio wetu kama taifa hapa barani la Afrika, utapata kwamba tunarankiwa kitu kama namba 2 3 katika umuhimu wa kanda hili la Afrika. Kwa hivyo Bwana Raila anaposikia Wamarekani wakituambia ni vizuri tuweze kurekebisha mambo yetu, tusalimiane ama tuweze kwenda chini katika hali yetu ya malumbano ya kisiasa, na pia Bwana Ruto ambaye ni rais wetu, hizo ni semi ambazo kiini chake ni kuhakikisha kwamba nchi yetu imerudi katika hali shwari na pia tumeweza kujizatiti kama taifa katika ile hali ya kukuza uchumi wetu. Manake pia tunapopigika sana, wale tunaowalilia ni hao wa majirani zetu kwamba tusaidiane na hela, hali yetu haifanyi vizuri katika hali ya uchumi.
Naam.
Na pia wawekezaji wale wenyewe wa hizo mataifa za Ulaya na ughaibuni, utapata kwamba wengi pia wana interest zao za kibiashara hapa. Makampuni mengi, international corporations zipo hapa nchini, na kwa hivyo wanapoona kwamba biashara si kama kawaida, lazima watoe sauti.
Lazima waingilie. Labda tukisalia kwenye hilo kidogo tu, tukiangalia tofauti ya masuala ya nchi za Kiafrika yanavyoingiliwa na mataifa ya kigeni na sisi tunavyoingilia wao, hata kama ni kwa ule ujirani mzuri kama mlivyoeleza kwamba ni marafiki wazuri, wakiwa na matatizo tutaka kulia na wao na pia tuwajulishe kwamba basi sisi tunawaona na pia tunataka muwe na amani.
Naam.
Tumeona maandamano yakifanyika kwenye mataifa kama vile Marekani, hatujakuwa na sauti, ni kwa sababu sisi hawatuhitaji kifedha, ndio maana hatuoni nguvu ya kusema msiandamane kihivi, kusiwe na vurugu, kusiwe na ubaguzi wa rangi, lakini wao wanahisi wana nguvu zaidi ya kutupatia mwelekeo, kwa sababu labda wanaona kama wanatudai ama ni vipi.
Wachanga bado, demokrasia bado yetu changa.
Kwa upande wako labda Alulu, alafu Brian atakuwa anazungumza.
Wajua, nilisoma mtu mahali alikuwa ameandika kwamba tajiri anapokuwa mgonjwa kijiji mzima huwa kinaenda kumwamkua, kumuuliza unaendeleaje, lakini maskini akigonjeka, tajiri anangoja.
Kidogo nikukatize, naambiwa kwamba tutakuwa tunavuka kusikiliza naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa anazungumzia kuhusu swala hili la maandamano.
Yes.
Tupate tu kusikiza ni yapi ambayo atakuwa anayagusia. Naarifiwa kwamba yuko kwenye mkoa wa Pwani kwenye kaunti ya Mombasa, iwapo sijakosea. Tutakuwa tunapata kusikiza ni yapi ambayo anayazungumzia sasa hivi. Tuvuke huko moja kwa moja.
Kwa hayo mengi nimeshukuru sana. Nataka nikimbie Nairobi nikachunga chunge hiyo mzee asiharibu mali ya watu. Unajua wiki hii mimi ndio nimekuwa rais, alikuwa nje, lakini amerudi, sijamaliza ile kazi nilikuwa namsaidia, na hatutapatia yeye nafasi kuharibu mali ya watu. Hakuna, haiwezekani. Umeharibu mali ya watu siku mingi, mali ya watu umeharibu siku mingi. Una heshima na mali ya wanyonge kwa sababu mali yako ni mingi. Na kwa hivyo sisi tunasema wakati huu wewe umepata kiboko yako, hatutakubalia wewe. So watu ya Pwani tunashukuru sana sana sana, na deputy governor wetu wa Kilifi usalimie bwana Mung'aro. Mung'aro ni mtu wetu tangu zamani, sijui hata alienda kufanya nini kwa hii mzee ya kitendawili, na tunafurahi ambaye amekubali, tumeungana pamoja, tunashikiliana and we want to work together. So bwana waziri wetu, wewe ni mtu hapa Pwani, that is why president alikupatia hii wizara kwa sababu unaelewa mambo ya hapa. So nyinyi muendelee vizuri sana, na nimefurahia. Vijana mtaondoka siku gani na wasichana?
Inaajiri Wahindi na Wafilipino na hadi wao wote ni mabaharia wako na experience katika meli. Kampuni zenyewe ni Seko na Alba. Kwa hivyo tunaomba serikali yako na Mheshimiwa Ruto isafirishe hao Wahindi na Wafilipino.
Asante.
Mheshimiwa, hatuna kazi za bandarini ambazo sisi tunazoweza kufanya kulingana na ujuzi wetu. Leo tunapaa watu ambao hawana ujuzi na sio seafarers. Kwa hivyo hayo ndio malalamiko yetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, uyachukue na mikono miwili na Ramadhani hii na sisi pia tumefunga.
Asante. Asante. Unajua kusema ukweli hatuwezi fukuza hawa. Unajua tuko na uhusiano ya kimataifa. Vile tutafanya ni kwamba wale ambayo wamepewa nafasi ndio watatia bidii to market Kenyans so that wale wengine waone ya kwamba tuko na ujuzi na tuko na nafasi ya kufanya kazi nzuri. Lakini yale yote umesema tumesikia, na ndio rais wetu aliunda wizara imesimama peke yake kwa hayo maneno ya uchumi samawati. We have now a cabinet secretary, we have a principal secretary and two chief administrative secretaries. Na unajua watu walikuwa wanapinga hii maneno ya CS bila kujua. Why we need to add more people to Salim Mvurya is to go out and market the seafarers out there. Si ndio? Hawa ndio kazi, hawa wamekuja kuungana na waziri. Hiyo ndio kazi yao. Sio kukaa hapa Nairobi, ni kwenda kutafuta soko pahali watu wataenda kufanya nini? Kazi. So don't, msijali, listen down. So don't worry. Now we have a competent team of the CS, the PS, and the two CSs. They should market our seafarers across the country. Na mfanye mikutano na hao wenye meli, mkutane na hao muongeleze mpaka wasikie maneno, si ndio? Yeah. Please sit down. So mimi nimeshukuru sana sana sana, na mimi natakia nyinyi mema, natakia nyinyi kila la heri. May God bless you and bless you abundantly. And as you go out there, may the Lord have mercy on you, and through his grace that you succeed and back home help your families and create more employment for other Kenyans wherever you go. Asanteni sana. Thank you.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni naibu rais Rigathi Gachagua akiwa anazungumza kwenye mkoa wa Pwani, kaunti ya Mombasa pale, akiwa amegusia kwa kiufupi tu masuala ya maandamano ya Azimio ambayo yanaendelea, akiwa tumempata pale Mkiani akisema anakuja Nairobi kuendelea kuhakikisha kwamba amani inadumishwa na mali ya mwananchi inalindwa. Tutakuwa tunaendelea pia kufuatilia vile vile msafara wa maandamano tuweze kujua tu ni yapi ambayo yanajiri, na vile vile pia ndani ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa na kujuza mengi kuhusiana na ni yapi ambayo rais atakuwa anazungumza kuhusiana na hilo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Tukirejea kwenye mazungumzo haya, nafikiri tulikuwa tunaangalia swala la kwa nini mataifa ya kigeni yenye nguvu yanazungumzia kwa urahisi masuala yetu ya kisiasa na mengine ya amani nchini, lakini sio vile vile unavyoona sisi tukiingilia masuala yao.
Yeah, so nilivyokuwa nikisema eti tajiri akiugua kijiji mzima huwa kinaenda kumtembelea, lakini maskini akiwa chini lazima atakapopona ndiye atarudi kwa tajiri amwambie nilikuwa mgonjwa sana, sasa ndio nimepona. So wajua, sisi kwa bahati mbaya tunawategemea yale mataifa ya kigeni kiwango kikubwa sana, na wao wanatuangalia kama mteja, customer wao ambaye ni kama mtu ambaye anakuja dukani mwako kununua kitu.
Ya kigeni.
So asipokuja, unajua unapata wasiwasi, mteja wangu mbona hapatikani? Lakini ni vigumu sana wewe mteja kukuwa na tatizo eti sababu ile supermarket fulani imefungwa. Tumeona supermarket kadhaa zimeanguka Kenya na zingine zinaamka na watu wanaendelea kufanya shopping na maisha inaendelea. So ndiposa kuna umuhimu sisi kama taifa ni lazima tukubali kuzingatia sheria zetu kwanza, lakini tuweke upendo ndani ya haya mambo yote ambayo yanafanyika.
Ili tuwe na amani. Amani ikiwepo, watu waende kazini, wafanye shughuli zao, ili tujenge uchumi wetu, nasi pia tuwe na ile moral authority kwamba kama tulivyoona wakati fulani Marekani, Trump na watu wake wakiandamana, sisi nasi tunaweza kuzungumza tukakemea na kulaani kile kitendo, lakini unaona wakati ule hata tungelaani kitendo kile, ni kama wale wanasema chura kupiga kelele kwenye maji haizuii ng'ombe kunywa maji. So sisi uchumi wetu uko chini, tunawategemea wale wenzetu kiwango cha juu kuliko wao wanaotegemea sisi. Ndiposa hatuwezi tukalaani maovu yanayofanyika kule kwao, kama vita vinavyoendelea Ukraine na Russia. Unaona ni vigumu sana upate mataifa ya Afrika yanalaani Russia kwa sababu Russia ni superpower kivyake. Lakini iwapo tungekuwa Russia wanatutegemea kiuchumi, tungewalaani na wangesikia. Lakini sasa hivi kuwalaani ni kama kuwezi, yani hakuna kitu, ni kama tunapiga kelele tu.
Laana zetu zitafika kwenye masikio ya kufa. Brian, ni kweli laana zetu na hisia zetu zitakuwa zinaanguka kwenye masikio ya kufa iwapo ni shida ambayo inawakumba mataifa yaliyoendelea zaidi.
Ama kwa kweli ni kwamba kila nchi na ile ubabe wake wa ki-influence ama ushawishi katika mizani ya kimataifa. Na unapoangalia taifa letu kama Kenya, ikiwa sisi ni members of the Security Council kwa mfano, utapata kwamba misemo yetu ama semi zetu kama viongozi wa taifa letu la Kenya, tunapokashifu wengine wanavyofanya masuala ambayo kidogo hayaendani ama hayafurahishi kanuni zetu, utapata kwamba huenda ina uzito fulani ukilinganisha na nchi kama kwa mfano ambayo si mmoja wao katika wale members of the Security Council. Kwa hivyo kila nchi inategemea iko wapi. Kwa mfano unaangalia nchi kama Marekani, kama Ulaya na muungano wake wa EU, miungano mingine kama vile ile inaitwa Arab League, utapata kwamba wana ushawishi mkubwa sana wanapokashifu jambo fulani, itabebwa na uzito fulani ukilinganisha na nchi zingine. Ni sababu wao wenyewe kuna kile ambacho kinategemewa na dunia wanachokitoa. Kwa mfano unaangalia Marekani wakitoa sauti, lazima wasikizwe, manake wale ndio wale wanaitwa super power. Uchina pia, manake pia wao wenyewe ni wababe kivyao. Wa dola tunaitumia sisi kama taifa na pia bara yote ya Afrika, hela zao ndio tunaitumia kama kipimo cha uchumi. Kwa hivyo lazima wakikoa, lazima tusikize, tushikwe na homa. Ili hali ukituangalia sisi wenyewe tunapokohoa kidogo ni kama sisi wenyewe homa itakuwa inasambaa tu hapa kwetu peke yetu, kumaanisha kwamba ushawishi wetu si mkubwa sana. Na niseme hivyo ni kwa sababu unapoangalia taifa letu Kenya ni taifa la kutoa nje ama kutoa kwa hizo nchi zingine. Hatufanyi ile inaitwa value addition ama manufacturing hapa nje, ndiposa wengine wakazitegemea zile tunazozikuza hapa, isipokuwa majani chai kidogo, kahawa hapa na pale. Siku hizi nawasikia tunapeleka avocado nje. Kwa hivyo utapata kwamba zile vitu tunazokuza hapa hazina ushawishi mkubwa sana kuhakikisha kwamba tukikohoa lazima wenyewe washikwe na homa. Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo kimsingi ama katika masuala ya international studies ama international relations lazima yatiliwe mkazo. Lakini cha msingi ni kwamba nchi kama vile Marekani inapotuambia tufanye hivi na vile, hatuna kingine cha kufanya isipokuwa kufuata yale wanavyosema.
Hatuna budi.
Kwa sababu gani? Dola yenyewe wakishasema basi zisije zikaingia huko Kenya, basi sisi wenyewe tutakuwa hatuna hata cha kujivunia. Hatutakuwa tunaweza fanya biashara za kimataifa, shilingi yetu haikubaliki kimataifa. Na ndio sababu wengine walikuwa wananiuliza juzi juzi, kwa nini Brian sisi tuko na madeni mengi hivi kama vile China? Kwa nini tusitengeneze pesa nyingi sana, tutengeneze tu print notes nyingi sana tuweze kuwalipa? Nikamwambia hela zetu hazina ushawishi wa kimataifa. Pesa zetu haziko katika ile international level ya kukubalika. Maanake ingekuwa ni hivyo basi hatungekuwa na deni, tungekuwa na print, tunatengeneza haraka haraka, tunalipa madeni na tunabaki bila madeni.
Naam, asante Brian. Naarifiwa kwamba tutavuka moja kwa moja hadi kwenye hoteli ya Ole Sereni hapa jijini Nairobi ambapo Rais William Ruto atakuwa anahutubia kwenye kongamano la kibiashara la AmCham ndani ya muda usiokuwa mrefu. Kumbuka ametoka kwenye ziara yake ya nje na kurejea humo nchini muda usiokuwa mrefu.
As a result, we will review this position and remove the requirement of 30% equity to facilitate greater investment in the ICT sector. And additionally, our data protection law is aligned to support robust growth in data storage.
I am sure that AWS have something to report. In fact, I was persuaded by a good gentleman from Amazon Web Services that it was impossible for Amazon to cede 30% equity to any entity they didn't have a business relationship with. And as a result, they were holding their investment in our country. I hope Amazon, now that I have kept my part of the bargain, now that I have kept my part of the bargain, I hope you keep yours. And it's not just about Amazon. It's about all other ICT companies that want to invest in our country. Kenya has one of the most developed financial services sector in the continent. We are ripe for the establishment of an international financial center in Nairobi to attract global financial players. To continue to reinforce this strong position, we are working with organizations such as Financial Action Task Force to ensure Kenya fully complies with the relevant international standards on money laundering and terrorist financing activities, so as to make this international financial center a reality. And Moses Kuria has marching orders on what he needs to do for us to make this reality. And to cement our partnership in trade and investment, the American Chamber of Commerce, the Government of Kenya, and the United States have today, right in front of us here, launched a trilateral business dialogue to address and resolve the challenges of U.S. investors and businesses in Kenya. This new trilateral platform, scheduled to meet every 3 months, will serve as a key convening body to jointly tackle investment challenges and is a demonstration of the government of Kenya's commitment to hearing directly from the U.S. business community. I wish to affirm that we are determined to deliver on every single undertaking, pledge, and commitment, both to our friends and to all our citizens. I will now cover a few areas where interesting activities is taking place to highlight the opportunities and progress in Kenya. We are interested in modernizing food production to achieve food security and anchor agro-industrial manufacturing. The lifting of the long-awaited ban on GMO crops is intended to bestow the benefits of safe technology to support agricultural abundance. The Kenya food exports to the US increased by nearly 10% in 2022 to reach US dollars 190 million. There are opportunities to leverage US-Kenya investments and collaboration to grow the agricultural sector and take full advantage of the US market. Del Monte, for example, the largest private sector employer in Kenya, has invested US dollars 5.5 million in a new state-of-the-art fruit packaging facility as part of its diversification program. The facility has a processing capacity of 60,000 metric tons of fresh fruits and vegetables a year and has created 280 jobs already. Del Monte's plan is to source pineapples, avocados, mangoes, French beans from local growers in Murang'a, Kiambu, Machakos, and other counties, engaging about 2,000 farmers. I am delighted to share that Kentegra, that was already mentioned by Moses, a US-Kenya company at the forefront of restoring our country's position as the leading producer of organic pyrethrum insecticides, is building a new pyrethrum refinery in Nakuru. With support from the US government, this refinery Will benefit about 90,000 farmers in 5 counties. I had the privilege to connect Ambassador Meg with the 5 governors so that they can provide scale for this factory. And in fact, as the Nakuru Governor Susan Kihika said in January when she announced the new investment, and I quote her, "I am a very big champion of pyrethrum, and I am convinced we can make it one of our main cash crops and best money maker again." This reminds us of where Kenya was a few years ago. The Kenya-US partnership is at the center of this industrial revival.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni Rais William Ruto akiwa anahutubia kongamano la kibiashara la AmCham hapa jijini Nairobi. Kumbuka leo ndio siku ya kwanza tangu, yani amerejea leo kutoka ziara zake za nje kwenye nchi ya Ubelgiji na Ujerumani, na tayari tunaona ameshaanza kushughulikia masuala mengine ambayo ni muhimu kwenye taifa kama vile uchumi. Wakati huo huo maandamano ya mrengo wa Azimio akiwa anaendelea hii leo humu nchini. Tutakuwa tunaendelea kukuletea picha hizo uweze tu kujua ni yapi ambayo anaendelea kujiri. Hapa ndani ya studio ninaye David Alulu ambaye ni mweledi wa siasa, na pia nimejiunga na Brian Mutia ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na siasa vile vile. Tukiwa tunaendeleza tu mjadala huu kuweza kuangalia mduara huu wa maandamano leo ikiwa ni Alhamisi ya kwanza, lakini ni maandamano ya tatu tangu kuanzishwa rasmi. Tulikuwa tunaangalia swala la mataifa ya nje, lakini labda tukizamia zaidi swala la maandamano yenyewe na viongozi pia kuchukua upande. Tumeona kuna viongozi wa kidini ambao pia wameonekana kuegemea upande fulani, aidha kuunga mkono au kutounga mkono maandamano yenyewe. Pia kumbuka viongozi wengi wa kisiasa wanapozungumza masuala aidha yanayotibua mambo ama wanaorushiana maneno, wanayafanya mara nyingi kwenye makanisa. Hii inaonyesha picha gani ikiwa ni taifa ambalo tunataka kuhubiri amani na tunataka viongozi wa kidini wawe kwenye mahali ambapo ni pawastani na kutochukua upande wote? Tukianza na David Alulu.
Ukweli ni kwamba jinsi ambavyo kanisa limetumika Kenya, limetumika kama platform ya ambaye haina gharama. Unaweza fika pale kwa urahisi, utapokelewa, utasema anything, na wanasiasa wameabuse ile nafasi. Lakini nadhani pia kanisa lina sehemu kubwa ya kuchangia amani ya nchi. Kanisa ikitoka ama ikitoa msimamo kama jana, nadhani kile ambacho KCCB, ile muungano wa maaskofu wa Katoliki, walivyoenda wakapata kiongozi wa upinzani, nataka kuassume kwamba watampata rais pia, ili waweze kujaribu kutafuta amicable solution, kukuwe na ile wanasema dialogue. Lakini kabla dialogue ifanyike, unajua ni vizuri pia wajue huyo mahitaji yake ni yapi, alafu serikali inafikiriaje, ndio mwisho waandae meza ya kukalisha wote. So nadhani kanisa ina sehemu kubwa sana kwa kuweza kuwaleta viongozi wa nchi pamoja. Manake kwanza wanasikilizwa upande wote. Kanisa ikienda mrengo wa upinzani watasikizwa, na bado wakirudi kwa serikali watasikizwa. So wako na ile neutral place. Labda imefika wakati sasa kanisa pia isiegemee upande mmoja, isiegemee upinzani ama kwa serikali, ibaki kuwa kama ni mahali ambapo mtu yeyote yule anaweza akakimbilia wakati ana jambo na wakaweza kutoa suluhu. Maanake unaona wakionekana kana kwamba wanaegemea upinzani ama serikali. Upande huu mwingine, for example, watu wa upinzani mara kadhaa wamesema Rais Ruto anatembea sana na watu wa kanisa, so hatuwaamini. So unaona wakati kumekuwa na hisia kama ile, inafanya kidogo hata kama walikuwa na uwezo wa kuleta mustakabali wa kuanzisha mchakato mzima wa amani, inakuwa ni changamoto kidogo. So kanisa ina sehemu, kanisa ichukue sehemu yake. Nimesikia watu wakisema makanisa nyingi yana njaa ama shida ya kipesa, so wanaenda mahali watapata kitu. I wish kukuwe na ile dhana ya kuwa kanisa ina njaa iondolewe na ionekane kana kwamba it is a neutral ground, mahali ambapo wakizungumza watasikizwa. Mataifa kama Kongo kwa mfano, kanisa Katoliki linasikika na kuheshimika sana. Wakizungumza, kuna wakati hata wao waliandamana kanisa Katoliki, wakasema ilisipofanyika hatutakubali. Kwa Hivyo tunahitaji tuwe na sehemu ambapo kanisa itakapozungumza, upinzani na serikali wote wataketi, watasikiza kunaelekeaje ili tupate msimamo.
Nasikiliza.
So kanisa liheshimiwe, lakini nalo kanisa pia lijukumike. Lijukumike, wasiegemee upande mmoja, wasiwe ni kana kwamba wanapendelea kule ambako wanatritiwa vizuri. Ikuwe ni kama mzazi kwa boma, mzazi nyumbani, watoto wote ni wako, mtundu na asiye mtundu wote ni wako. Yule anapiga makelele na yule ni mnyamavu, wote ni wako. Lazima utawasikiza, utawahudumia kisawasawa kama watoto wako. So nadhani hiyo ndio mustakabali wa kanisa kwa mawazo yangu, ili nchi iweze kupona, kwa sababu taifa letu sasa hivi linaugua. Taifa linaugua wakati ambapo tuko na sehemu ya nchi ambayo inahisi kwamba imetengwa, haihusishwi, na sehemu nyingine inahisi kwamba ni wakati wetu wa kula. So kanisa inafaa iwalete watu wote pamoja, ili mtu wa serikali akiwa kwa eneo la upinzani anatembea akijisikia kwamba ako na uhuru, na mtu wa upinzani akiwa mahali ambapo anafeel mahali pa serikali pia anajifeel akiwa ako uhuru. Nadhani umeona kama jinsi naibu wa rais alivyosema pale, akisema mimi sitakubali. Unaona, anaweka msimamo kwamba sitakubali mambo ya Azimio. Lakini yeye kama kiongozi sasa tunatarajia kanisa imfikie, imwambie sasa, unajua wewe ni kama baba na hawa wote ni wako, wa upinzani na wa serikali wote ni wako, nchi ni moja. Kenya tunatumia sarafu moja, hakuna sarafu ya upinzani ama ya serikali. So lazima kuwe na neutral ground, kila mtu apendwe na asikike.
Naam, asante ya Lulu. Kwa upande wako Brian, maoni yako ni yapi?
Amelitaja kanisa, lakini pia mimi navusha nyavu zangu mbele kidogo kuwaleta pia viongozi wa dini zingine kama vile Waislamu na pia Wahindu pia.
Asante. Nilikuwa ni kidogo nikasirike, lakini nikasema nitakuwa na mambo ya chuchuchu sana, wacha niache hapo.
Itakuwa wacha wachie hapo. Maanake tumeona viongozi wa makanisa, viongozi wa madini kama Waislamu, maimamu pia na wale Wahindu pia wakijitoa kwenye uwanja pia na kuwazungumzia masuala ya uongozi wa nchi ya Kenya. Na unapoangalia vile mambo yalivyo, umeulizia kwa nini viongozi wa haya madini ndio wamejitokeza na kama ni swala nzuri wao kujitokeza. Niseme kwamba unapoangalia historia yetu katika misingi ya dini ni kwamba hapo awali utapata kwamba dini ndio ilikuwa inatoa viongozi. Kwa mfano tukiangalia katika milki ama ile ilikuwa inaitwa Ottoman Empire, utapata kwamba wale viongozi wa dini ya Kiislamu ndio wao wenyewe ndio walikuwa pia political leaders.
Viongozi.
Ukiangalia ile milki ya Kiromani ama Roman Empire, utapata pia kwanza wale viongozi wa kanisa, maaskofu pale wao wakubwa wakubwa ndio walikuwa wanatoa muktadha ama mkondo, mwelekeo wa taifa kisiasa.
Mwelekeo. Kisiasa.
Kwa hivyo ni hivi karibuni tu karne ya 21 mambo yalianza kubadilika kidogo, tukaanza kutofautisha siasa na uongozi na tukaanza kutofautisha dini na siasa. Na niseme kwamba kidogo hapo awali tuliona hapa nchini viongozi wa dini kama kina Alexander Muge, viongozi wakubwa wakubwa wa dini ya Kiislamu wakitosa kimasomaso kukashifu uongozi mbaya ulioko mamlakani wa aliyekuwa marehemu hayati Bwana Moi. Wakikashifu uongozi wake vilivyo, na tukaona vile wakienda kwenye maandamano wakijiunga na wananchi kwa hali ya maandamano. Akina Bwana Reverend huyu alipigwa anaitwa nani?
Njoya.
Njoya, akipigwa vikali sana na askari akiwa katika hali ya kutetea maslahi ya uongozi wa taifa.
Maandamano.
Lakini hivi karibuni tunaona kidogo ni kama wameanza kujitokeza, manake wakati wa Bwana Kibaki na Bwana Uhuru Kenyatta, dini na viongozi wa makanisa na maimamu walikuwa kidogo wamekaa nyuma ya kukashifu uongozi uliokuwa mamlakani.
Nyuma.
Lakini sasa tunaona wakijitosa, wakishikana kwa kauli moja kuitetea ama kutoa sauti yao kwa hali katika hali ya nchi inavyosongezwa. Lakini pia kuna kitu hapa Hadia ambacho nilikuwa nataka kuzungumzia mbeleni cha kwamba masuala tunayowasikiza hapa ni masuala ambayo yamegawanyishwa kwa misingi miwili. Kuna wale kidogo hata walioko kwenye serikali ya mamlaka sasa wanaosema ni sawa maendeleo iendelee ikiwa mambo ya kushukisha gharama ya maisha ndio kiini cha maandamano hayo. Lakini kuna wale wengine wanasema kwamba hawataki kusikiza maneno ya maandamano ikiwa ni kukashifu serikali iweze kufungua sava ama kuanza kubatilisha uongozi ulioko mamlakani.
Uongozi.
Kwa hivyo tubadilishe hayo, tutofautishe haya masuala mawili. Cha msingi ni kwamba wale wanaosema Serikali iliyoko mamlakani si serikali halali na wataandamana. Mimi kwangu hapo kidogo naona ni kama wanakosea. Manake unapoangalia uongozi wa yule aliyeko mamlakani kwa sasa, aliweza kuidhinishwa kama kiongozi na vitengo ama vitengo ambavyo kikatiba zimepewa hiyo ilani ya kumwadhimisha kama mtawala ama kiongozi wa taifa. Lakini ukiwa unasema kwamba hautambui vitengo ambavyo wewe mwenyewe ulisema tuende mahakamani tukaweze kupata ile inaitwa tafsiri ya kikatiba ya sheria, ndio tuweze kujua ni nani haswa aliyeshinda uongozi na mamlaka yenyewe ambayo wewe mwenyewe mliokimbilia ikatoa uamuzi wake, basi unafaa kukubaliana na uamuzi huo. Lakini ni swala la hali ya maisha kuwa magumu, mimi hilo hata niwe ni mwenye ndani, niko kwenye serikali, niko nje, naliunga mkono 100%.
Naliunga mkono.
Manake hali ya uchumi wa kitaifa lazima iangaliwe, kwamba mama mboga lazima ashughulikiwe, hali ya unga iende chini, mafuta iende chini, na maisha kwa jumla yawe maisha ambayo kila mwananchi anaweza kuyakidhi, kwa sababu sasa ukiangalia kila kitu kimekuwa ghali, kila kitu kimekuwa yani impossible kwa kimombo. Kwa hivyo ikiwa tunaweza tafuta njia mwafaka pasipo maandamano na uharibifu wa mali, kwamba tunaweza kuwa na ile inaitwa kauli ya mazungumzo ya moja kwa moja ya faragani kwa minajili ya kupata suluhu katika huo mwelekeo. Mimi hayo ndio mawazo yangu na kauli yangu ya kwamba huo ndio mkondo ambao utatupatia suluhu ya matatizo ambayo tunayo kwa sasa.
Naam, nafikiri Alulu, wakati ule tukiwa kwenye kikao sawia na hichi ulikuwa unazungumzia dhana kinzani kwenye mapendekezo ambayo yanatolewa, utakuwa unampelekea labda rais mapendekezo kwamba unataka ashushe gharama ya maisha, lakini ndani ya mapendekezo hayo vile vile pia unamwambia tunataka kukutoa kwenye uongozi. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu wewe kukubali hili na kukataa lingine kwa sababu yapo kwenye daftari moja.
Tutofautishe zote mbili.
Naam.
Kuna haja ya kutofautisha.
Unamchuna upande mwingine na upande mwingine unataka akubebe.
Naam.
Sasa inakuwa ni vigumu sana.
Nafikiri je, tukiangalia masuala ya maeneo, kwa sababu tumeona tangu maandamano haya kuanza kuna maeneo hususan ambayo yanaonekana lazima kutakuwa na vurugu, lazima kutakuwa labda na ishara ya kuwa watu wamejitokeza, lakini tumeangalia hata kwenye taarifa za habari ambazo tumekuwa tukimulika kwenye maeneo kama kaunti ya Nyeri, unaona mambo yanaendelea kama kawaida, isipokuwa usafiri wa magari ambayo yanaingia jijini Nairobi ndio kutakuwa labda na tashwishi kidogo, kwa sababu hawajui hali itakuwa vipi. Lakini kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya utulivu, mambo yanakwenda kama kawaida. Je, masuala haya ya gharama ya maisha yanawahusu watu fulani ama watu wengine hayawahusu? Wanajihisi watu wapiganie, ikishuka sawa tutanunua kwa bei ya chini, isiposhuka tutaendelea na maisha. Tuanze na Alulu.
Wajua, hili jambo la gharama ya maisha ni jambo ambalo kwa Kiingereza tungesema tricky sana, kwa sababu tukubaliane kwanza, hii sio tatizo la Kenya peke yake. Hili ni tatizo ambalo kila mtu ambaye whoever cares to know anajua kwamba ni changamoto ya kimataifa. Nilikuwa mahali mkutano wa kibiashara leo asubuhi na rafiki yangu akaniambia shida kubwa tumeipata kwa sababu uchumi wa Marekani umepata tatizo. So ni tatizo la kimataifa ambalo lazima tuliangalie na macho ya kujua kwamba kama ni tatizo limeshika ulimwengu mzima, tutalishughulikia namna gani. Lakini kwa bahati mbaya siasa zetu za Kenya zimetumia hilo tatizo kuwa kwamba itakuwa ni ngazi ya kupandia kupata mambo fulani. Kwa mfano wenzetu kutoka muungano wa Azimio wanaofanya maandamano wanasema wako na masharti, mahitaji matatu. Kwanza, gharama ya maisha ishuke. Pili, sava ifunguliwe. Sasa kama jinsi unavyosema, sasa unakuta unasema tunataka Rais Ruto ateremshe gharama ya maisha. At the same time anasema na hatumtambui kama rais. Sasa unataka ateremshe na umtambui at the same time. Sasa unaona kuna kukinzana hapo, kuna kitu hakiendi vizuri. So ndiposa tunarudi pale kwa sehemu ya kusema viongozi wa kidini waingilie sasa, wanapoingilia waliingilie ili tuweze kukubaliana, kwa sababu nahisi mimi sizungumzi na Rais Ruto, lakini kwa akili zangu nahisi anasema kama mnataka tuongee mwanzo mtanitambua kwamba mimi ndio rais. So mkishakubali mimi ndio rais, haya mambo mengine yatafuata baadaye.
Yafuate.
Manake sava, nilisema juzi hapa, sava zifunguliwe na rais. Hata kama ilifaa ifunguliwe rais, wakili atatuambia, lakini sava zifunguliwe rais. Sava zinafunguliwa na IEBC ambayo ile kamati iliteuliwa ya kushughulikia mambo ya IEBC, Azimio wanaipinga.
Sasa mnaipinga, at the same time nataka wafanye hiyo process ikamilike ili muweze mkasaidika. So inafaa tuwe na msimamo na tukuwe na ukweli kwa mambo ambayo tunayazungumzia, ili maandamano yasiwe ni kana kwamba ni kitu kimewekwa tu pale for the sake of being there. Tuwe na kitu ambacho tukizungumza mtu anayesikia anasema hawa watu wana jambo ambalo wanalizungumzia. Namba mbili, mwenzangu Brian alizungumzia mapendekezo ambayo waziri anapendekeza yafanywe kwa sheria za maandamano, ili tuwe na order kwamba watu wa kuandamana, sababu unajua leo ni Raila Odinga anaandamana na wenzake, labda kesho itakuwa ni Rigathi Gachagua na watu wake. Hauwezi ukajua venye hii mambo ya serikali ni kama coin, leo imeangalia juu, kesho inageuka upande ule mwingine. Lakini kama kisheria tutaweka masharti, tuseme kama unataka kuandamana utatuambia unaandamana siku fulani, unaanzia mahali fulani, utatembea route yako, tunaelewa hivi ndivyo utatembea. So kama tuna provide security, tuna provide security from point A, point B, point C. Hapo hivyo ndio mtafanyika. Sasa mtu yoyote atakayeenda zaidi ya yale maeneo tutakabiliana naye kisheria kama jinsi sheria ilivyowekwa.
Kisheria.
Lakini sasa hivi hii kitu ambayo tunaita maandamano, kwa kusema ukweli ni vigumu kuiita maandamano. Sasa hauwezi ukajua kama ni riot ama ni demos, sababu haujui wataanzia wapi, watamalizia wapi. Sasa hivi hata wewe nikikuuliza unadhani Azimio watamalizia wapi maandamano, hautajua ni wapi, kwa sababu walianza na watamalizia mahali giza itawapata ama mahali pressure itakuwa mingi, ndio wanaenda nyumbani.
Na nafikiri Bwana atakuwa anatuambia pia, na sijui kama swala hilo la mapendekezo ya waziri linasukuma labda viongozi bungeni kuweza kuweka mabadiliko zaidi.
So lazima kuwe na mwelekeo pale.
Kumbuka sheria hii tunatumia sheria ambayo ni ya kitambo kidogo na ilikuwa iko public order imekuwa tangu enzi za kikoloni.
Public order.
Je, kuna haja ya kubadilisha?
Naam, naam.
Kwa sababu maandamano kwetu kwenye katiba tunaangalia either ya amani ama yasiyokuwa na amani, ambayo yakiwa sio ya amani basi yamebadilika, si maandamano tena, lakini hayasemi kama kunafaa kuwa na chanzo na mwishoni ni wapi na vitu kama hivi.
Naam, mapendekezo ambayo yapo hayatoi ni wakati mgani ambao mnafaa kuanza na kumaliza, manake hizo ziko ile kwa kimombo tunasema it's beyond human understanding ya kwamba mtu akianza haya maandamano mwisho wake atamaliza lini. Lakini inatoa sheria ambazo zinafaa kufuatiliwa, masuala ya kutoa ilani ama kutoa ile notisi ya kwamba iwe ni siku 3, between 3 days and 14 days, isikuwe tu ni umeamka asubuhi umeenda pale umetoa notice ya kwamba utaandamana na serikali haikuwa imejitayarisha, vikosi vya usalama labda vilikuwa vimepelekwa mahali kwingine. Kwa hivyo ni vizuri mapendekezo yenyewe yanasema siku 3 ndiposa serikali iweze kuwa na nafasi ya kujipanga, iweze kutoa usalama kwa wale ambao kidogo mali yao huenda itaharibiwa, ndio waweze kuwa protected.
Ya kujipanga.
Pia inatoa hiyo nafasi ya kwamba kuna maeneo ambayo mtatuambia ama mnafaa kusimulia kwamba tutakapoandamana tutataka kupitia barabara hii, hatuendi barabara hii. Lakini si uamue tu leo tunaenda kubomoa ama na kupitia State House katikati ya barabara pale. Hiyo sheria inapinga ama inakataa masuala kama hayo. Ni vizuri iwe yani kulingana mujibu wa sheria ama mapendekezo hayo, hizo regulations, kwamba kutakuwa na huo utaratibu ni wapi tutakapoenda na tutaandamana kwa sababu gani na tutatumia njia gani, masuala kama hayo. Na pia tutakapoharibu mali ya usalama tuna wajibu ya kuwalipa fidia wale ambao wameafektiwa na hayo maandamano. Kwa hivyo ukiangalia kuna masuala mazuri ndani katika mapendekezo kwa msingi wangu ama kwa kauli yangu.
Na nafikiri pia inaonyesha wazi kwamba kuna pengo kwenye katiba yetu kuhusiana na masuala kama haya, kwa sababu kama ni kipengee ambacho kimekuwa kipo na hatujakiwazia mpaka sasa hivi tunaona kuna mapendekezo.
Naam. Naam. Aha.
Ndipo sasa nikasema kuna kibarua kwa viongozi bungeni kuweza kubadilisha hichi kipengee na hii katiba katika kiwango fulani, ili kwenye siku za usoni kama alivyosema Alulu, iwapo sio mrengo
Aha. Naam. Naam. Kisije pia kikakugandamiza wewe wakati kiatu kitapobadilishwa kwenda upande ule mwingine.
naam.
Lakini pia niongee Madam Hadia.
Lakini kabla uongee Brian, samahani, wacha nikwende kwenye pumziko fupi kwa sababu mwelekezi wangu ameniarifu kwamba tuweze kupiga tama la maji, msije mkakauka mate, alafu tutakuwa tunarejea hiyo hoja usiipoteze kwenye mawazo yako, tutakuwa tunarejea hapo.
Okay. Sasa okay.
Mtazamaji usiende mbali.